Usichukulie poa.
Hii ni hashtag usichukulie poa. Leo tuwacheki viumbe wenye akili zaidi ambao si binadamu. Yaani tukipiga story kwamba ni kiumbe gani mwenye akili zaidi ambaye anaishi nchi kavu, baharini na kwingineko. Nataka nikuambie kwamba kiumbe mwenye akili zaidi ambaye anaishi nchi kavu ukimtoa binadamu, kwa maana ya kwamba ya wanyama, ni tembo. Tembo ana akili kubwa kuliko mnyama yote wa ardhi kavu. Tembo ana uwezo wa kutafuna majani ya dawa kulazimisha uchungu wa kujifungua kama atakuwa mjamzito. Lakini pia kutambua vitu kwenye kioo. Tembo pia anaweza kuigiza sauti mbalimbali na kutumia vitu mbalimbali kwa matumizi sahihi pasipo kufundishwa. Pia tembo ndio wanyama pekee wanaoweka msiba pale mwenzao anapokufa. Yani mwenzao akifa wenyewe wanaweka msiba fresh tu. So inamtaja miongoni mwa wanyama wa nchi kavu wenye akili. I mean kiumbe wa baharini mwenye akili ni pweza. Pweza bwana ana uwezo wa kutoroka akikamatwa na kufungwa kwenye mzinga ule. Ana ubongo mkubwa kwanza kuliko wanyama wote wasio na uti wa mgongo, yani pweza. Lakini pia wana uwezo mkubwa wa kujua maadui. Pweza ni kiumbe pekee wa kundi la viumbe hao ambao hutumia zana. Lakini pia pweza hujibadili kukwepa maadui. Mfano mzuri ni pweza Paulo, kama unakumbuka, kuonyesha akili zake pweza Paulo aliitabiria Hispania kuchukua kombe la dunia mwaka 2010 nchini Afrika Kusini. Kwa tukizungumzia kwa nchi kavu, kiumbe mwenye akili zaidi ni tembo. Tukizungumzia kwa baharini, kiumbe mwenye akili zaidi ni pweza. Kwa upande wa angani, kwa maana ya ndege, ni kwamba njiwa ndiye kiumbe mwenye akili kwa sababu wana uwezo wa kutambua herufi zote 26, ana uwezo wa kurudi nyumbani hata kama ikiwa ni kilomita 100 kutoka nyumbani, na ndio sababu walikuwa wanatumika kutuma ujumbe kwa wauza madawa ya kulevya enzi hizo. Pia njiwa wanatumika kuuza madawa hasa magerezani. Kuna visa vingi sana ambavyo njiwa wametumika kusafirisha vitu, na hii ni kutokana na akili yao ambao wanayo. Hii ni hashtag usichukulie poa. Benito Zungu.
Usichukulie poa.